Siku tatu, wiki tatu, wiki mbili, wiki nne hatukuoni. Alafu within no time unachomokea na bibi, unashika mkono. Au unasema huyu ni wangu. Aje, ikakuwa aje bana. So ni vitu kama hizo ndo nazungumzia. Unakuta mchungaji bana hajui, anakuja tu anastukia tu, jamaa ameoa ama msichana ameoleka. Unasikia, yani mtu mwingine unasikia mchungaji within no time anapigiwa simu. Ah, mimi nishaenda abroad. Niko Dubai saa hii. Niko Qatar. Niko Saudi. Hata hukumhusisha wakati ambapo ulikuwa unafanya mambo kama. Sasa hiyo ndio kitu nazungumzia. Unakuta yani unapiganga simu baada ya wiki kama tatu hatukuoni. Tunakutafuta ama unatafuta, ah, mimi niko Qatar. How? Hata hujaisema kwani wewe ni kama mnyama. Wewe si kama mnyama, wewe ni mtu ambaye anawajibika kwa mtu. Wewe ni mtu ambaye unahitaji kuwajibika kwa mtu, unakuwa accountable kwa mtu. So kuna mambo mengine hufai kufanya pasipo kumhusisha. Haleluya. Unasikia mtu ameshaenda abroad kufanya kazi. Bana mchungaji hata hajui, hajawahi mtajia kitu kama hicho. Lakini alishaenda kitambo. Nimeenda kusoma sio nje, masters, sio naenda kufanyia masters sio wapi? Nimeenda hapa inaitangwa Harvard University. Uko ipo nje. Si mbaya. Bali hatusemi ni mbaya kwenda kusoma ama kufanya hizo kazi, lakini muhusishe ili at least akuombee.
Shida ni wewe mtu hajakuhusisha, ameenda mfano nchi ya nje. Sasa wakati mabaya imetokea ndiye anakuhusisha.
Ndio hiyo time anakupigia simu. Unaona? Sio ndio kitu maana lazima ukuwe accountable kwake ili akuombee, akushauri. Kuna kitu Mungu anaweza zungumza, akwambia hapana, usiende.
Usiende.
Yes.
Alikuwa na mshirika wake alienda kufanya kazi ng'ambo. So mshirika hakumuhusisha wakati anaenda ng'ambo na hiyo mambo yote. Ingawaji kutokea mwanzo mchungaji alikuwa ameshampea onyo. Yaani in case asiende ng'ambo kwa sababu sio mpango wa Mungu. So akaenda ng'ambo. Sasa wakati alifika ng'ambo akapigia mchungaji simu, so akawa anaulizia ni wapi anaweza pata sound local church, mahali anaweza kuwa akishiriki akijifundisha neno. Mchungaji akamwambia ende kuuliza kwa embassy.
Enda akaulize kwa embassy. Maana akienda hakumuuliza, hakumuhusisha. Baadaye alimjibu na si rude. Unajua watu wengine wanachukulia kama rudeness. Yeah? It is not rude. Haiwezi kuwa rudeness. Maana yes, alienda kuulizia kazi kwa embassy na hizo vitu zote, mpango yake yote ilikuwa kwa embassy. So aenda kwa embassy aulize Sound Doctrine Church mahali ataipata. It's not rude. Huyo ako sawa kabisa. Una pengine ni kweli. So unakuta kuna kitu ambacho kinaweza tendeka, alafu sasa ndio unaanza kumuhusisha. Mfano kama ndoa, unaanza kumwambia pastor, mimi kila naona huku bana. Kila siku ni kofi. Siwezi lala kama sijapatana na kofi. Sasa kama hukumuhusisha, unaona by the ndio nimesema ni kama hatuamini. Kama utamwamini na katika hiyo heshima kumwamini, unamwaminia maisha yako, kuna kitu unaweza zungumza katika maisha yako. Na ukiambiwa achana nacho, achana nacho. Unasikia kuna kengine nilipost, ni kengine unakuta inakaa kama animal fulani ile ni mbaya inakaa kama ina mesa hiyo shark ile ina mesa ile ina mesa msichana. So hapo anasema ni tuseme tumuite hata Joyce. Huyo sister tuseme ni Joyce. Anaambiwa maybe achane na huyo, anasema hapana. Kama ameokoka na huyo ameokoka na huyo hajaokoka, anasema nitambadilisha. So wakati mahali ambapo inafikia pale anameswa hapo sasa anambadilisha katika kumeswa. Maana unakuta vitu kama hizo, ukiambiwa unakuja na ndugu, huyu ndugu hajaokoka, unasema hapana, ni very romantic, ananipenda. Basi kama ni romantic, ile romantic siku itaisha. Don't involve us. Don't involve your pastor. Maana alikuambia ukasema ni romantic. Hiyo romantic siku itaisha. Ng'ang'ana nayo kivyako.
Ni kama mfano Kuja kwa mchungaji wako, wewe ni dada ama ndugu. Nasema nimepata mdada, nimempenda sana, lakini hajaokoka, lakini moyo wangu umempenda kabisa. So nilikuwa nataka mchungaji unishauri na pia uniombee. Hapo mchungaji ana right ya kuambia number 1, hatutaomba. Number 2, ushauri wangu ni kwamba Biblia inasemaje kuhusu mtu ambaye ako kwa imani na yule ambaye yuko kwa imani. So tufuate neno. Neno linasema msishirikiane pamoja. So hapa hakuna kuomba, hakuna kumchunguza.
Hakuna ushauri.
Wewe ni huyo ako nje kabisa ya mapenzi ya Mungu.
Uachane naye. Uachane naye. Na hiyo ndio iko. Sasa wewe ukikataa, maana wakati mwingine unasema kwani yeye ndiye anaolewa, ama ndiye anaoa. Sawa, wewe ndio unaoleka ama ndio unaoa. Kaoe, kaoleke. Lakini ile siku kitaumana. Hatuombi kiumane. Lakini unajua kuna kitu Mathia alisema, uko na maamuzi ya kufanya your decision, lakini hauna maamuzi ya kudetermine the results. Uko na maamuzi ya kufanya anything, yani choice yote unataka kufanya, lakini baada ya kufanya hauna maamuzi on the results. Hauna chochote, hauna any say on the results. Result matokeo yanapokuja hauwezi ukayazuia. Hauwezi ukafanya maamuzi kwa matokeo. Matokeo utayapata, yale mazuri ama mabaya utayapata. So mfano hatuombi ikue, lakini sitakuwa inakuanga. Unajua watu, mtu hata kama anakupenda, upendo wako ujue upendo wa huyo mtu ambaye ako nje ya imani, ujue si halisi. Ni upendo wa muda, ni upendo fake. Ni romance fake. Kwa sababu hata mwenye unaona kama ana romance lakini ako na
Anaweza badilika wakati wote.
anaweza badilisha, maana kuna kitu kinaweza mbadilisha ndani. Ako kuna kitu halisi ndani yake.
Hana tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo. So yeye hana upendo wa Mungu.
Ana upendo wa Mungu. So huyo mtu anabadilisha anytime.
Na akibadilika, kama alikununulia kila kitu, atakwambia nipe vitu zangu zote na uende.
Exactly. Unaona hata anaweza kuwa amekununulia gari na akunyang'anye. Maana amechange. So wewe sema ni romance. Yeye mnampenda, utambadilisha. Sawa, ukambadilisha. Unasikia mtu, unasikia mfano pastor anastukia jamaa kaachana na mke wake kitambo. Hata hajui. Ama mama kaondoka kwake, pastor hajaijua. Alafu anakujanga tu, ama maybe ameenda mahali, maybe amekaa siku mbili tatu, miezi kadhaa. Alafu mtu wa pastor anasikia, mimi hata niliendanga, mimi niko Kakamega. Na alafu na jamii, huyo tuliachanaga naye kitambo. Aje, aje. Ikakuwa aje kabla umusi. Maana mfano ungemuhusisha, maybe mungeomba, maybe angekushauri na vitu kama hizo. So lazima ukuwe accountable those people. Na huo ni utofu wa nidhamu na sio mtembeo wa heshima katika kanisa la mahali. Kama utafanya mambo kama hayo bila kuhusisha hawa watu walio juu yako, ni upotofu wa nidhamu wa hali ya juu. Ni upotofu wa nidhamu wa hali ya juu. Namna nyingine ambayo tunatambua hao watu, na hapa kuwatambua tunaenda kuangalia hapa kuwatambua si namna ambavyo unajua kutambua mtu, yani unamjua ni mtumishi Matthew. Si hivyo tu, sizungumzii kuhusu kuwatambua kimajina, kuwatambua maybe vile wako na nini vitu kama hizo. Ni kuwatambua tofauti. Hapa sijazungumzia. Unajua mtu anasema, mimi najua huyu ni ndugu fulani, namjua, namtambua, namfahamu. Sizungumzii vitu kama hizo. Kuna kitu ambacho nazungumzia zaidi. Anasema si kwamba anaitwa ni mama fulani, sijui ni nani. Hiyo si hivyo ninazungumzia. Hiyo si kuwatambua. Hiyo si haujawatambua bado. Hiyo hujawatambua, si kwa majina. Ni ile hali. Sasa nasema kwamba ingine sasa hii kuwatambua huko nazungumzia kuhusu ile hali ya kuwa na heshima kwao, hali ya kuwa na uwajibikaji kwao na kuwa na utii. So ya tatu ni unakuwa mtiifu. Unakuwa mtiifu na mnyenyekevu kwao.
Obey and submit. Hebu nisome hiyo Waebrania. Tuone. Hiyo Waebrania tulisoma 13. 17, 13, 17.
Inasema watiini wenye kuwaongoza
Watiini wenye kuongoza
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Ukisoma King James anasema hivi ni 13:17. 13:17. Anasema obey them that have the rule over you and submit yourself. So njia nyingine ya kutambua watu ni kuwatii na kuwanyenyekea. Pale kunyenyekea si kwamba unawapigia magoti. Kama kunyenyekea hapa sizungumzi kwamba unakuja unaongea naye kama unatetemeka, unaongea na yeye kama sizungumzi hiyo. Ni unyenyekevu ni katika kutii kile ambacho wanazungumza. Maana nasema watii na kunyenyekea. So hiyo ndio kitu tunazungumzia. Unajua wengine wanafikiria sasa hii kunyenyekea ni kupiga unakuja kama uko mnyonge, uko mdhaifu, unalialia, unakaa unapiga magoti. Sizungumzii vitu kama hizo. Sizungumzii unyenyekevu kama huo. Anasema obey and submit. So hatufai kuwa watu wenye wasioongozeka, unruly men, unruly people. Hatufai kuwa watu wenye wasioongozeka. Hatufai kuwa watu wenye wasioongozeka. Kwa bracket tunaweza kusema unruly men, unruly people. Andika hivi. Kutii maana yake ni kwamba kutii. Sasa nazungumzia hapa kutii. Kutii inazungumzia kutii maana yake ni kwamba unafanya kile unaambiwa ufanye, wakati gani unaambiwa ufanye, na namna gani unaambiwa ufanye. Hiyo ndio kutii. Na kutii maana yake hapa anaposema watiini wenye kuongoza ni kwamba unatii kile ambacho unaambiwa ufanye. Kitu ya kwanza unaambiwa ufanye nini, hicho ndicho unafaa utii na ukifanye. Ya pili ni wakati gani unafaa ukifanye hicho kitu unatii, na ni namna gani unahitaji kukifanya hicho kitu. Haleluya! Hiyo ndio maana ya kutii hapo. Unatii kile ambacho unaambiwa ufanye, namna wakati gani ufanye, namna gani ufanye, na sio namna ambavyo unavyojisikia, si vile ambavyo unavyojisikia, sio namna ambavyo unavyojisikia. Kutii maana yake ni kwamba unafanya kile ambacho unaambiwa ufanye, wakati gani ufanye, namna gani ufanye, na sio namna ambavyo unajisikia kama vile ambavyo unavyotaka. Unakuta mtu anakuja, yani uko mahali ambapo kuna watu ambao wamewekwa juu yako, unafanya kile ambacho unachotaka. Wewe uko na maoni ya kwako, uko na maamuzi ya kwako, unataka kufanya vile unavyojisikia. Wewe uko wapi? Umetoa wapi haya? So you need to be very, very submissive to what they are saying, to what your leaders saying. Mfano, kama wamesema, si hapa tu pekee, tuzungumzie hata huko nje, maybe kwa institution zingine. Maana tulisema kwamba hii yote inahusisha hata maisha ya kawaida huko nje. Any institution iko na mambo kama haya, iko na kujitiisha. Any institution. Mfano hata kwa shule, kwa chama, wapi, hata bungeni, parliament, huwezi ingia vile unataka. Bungeni huwezi ingia vile unataka. Eti uingie vile uko na high ka unaingia hivyo bungeni, ama uingie na kinyanza ama na vest ama nini, huwezi bunge. So kila mahali, kila institution iko na mipangilio, iko na orders.
Hata kupika wakati wanapika makofi hawatumii mikono.
Yeah. Kuna taratibu ziko mahali pale. So wewe huwezi enda, mfano uko na dini za kwako. Kama ni Muislamu uingie na kikofia cha kwako kwa Uislamu bunge.
Kuna taratibu. Akina Ndole ni Waislamu. Umewahi kuona wakiwa kwa mbunge kuna motion wakiwa na makofia yao? Na wengine. Wakati Sonko aliingia, Mike Sonko akiwa mbunge wa Makadara. Sila miaka naambia wengi hamwezi kumbuka. That is 2007 to 2013. He was an MP of Makadara. So alipoingia alikuwa na mamblings mblings. Alienda nazo mbunge siku moja. Aliona vile anataka. Unajua saa peke yake ilikuwa si elfu mia ngapi? Saa hizo mambango nini hizo manini. Aliambiwa my friend. Akakuwa caution na hakuwa irudi nazo. Maana ni institution kivyake, iko na order, iko na uongozi na iko na utaratibu. Hallelujah. So you need to yani dressing code ya mahali hapo. Mfano kama unajua kuna hata ofisi huwezi ingia vile unataka. Huwezi, tunasikia watu wakisema wanataka official dressing. Wale vijana wanatafuta nini? Ni ile wameenda hiyo ofisi huwezi ingia na casual. Yaani huwezi ingia na kijinsi za kwako. Huwezi ingia na kiundi. Mfano nani ako na undi? Huwezi ingia na sweta kama hiyo milako nayo kwa ofisi. Unaingia na huwezi ingia na kijaketi kama hiki ofisi.
Huwezi ingia na nguo refu mama.
Huwezi ingia na nguo refu kama mama. Eti inapiga huku. Kuna namna ambavyo wameweka dressing code. Na wengine wanafikiria eti maybe wako na tamaa za kwao, sio wanataka kuona ama nini. Hiyo ni yako. Ni sheria zao. Wewe kama uko na hiyo mawazo, achana na hiyo kazi. Ni sheria imewekwa. Undress kulingana na vile ambavyo wameweka order. Unaingia official. Kama unataka kuvaa kitu ya kuzuia baridi, si kuvaa kijaketi, vijaketi unataka kuvivaa, ni uingie na official. Unaona jacket ya suit ama hizo blazers. So, unavaa smart. Viatu si ya heel. Kama wameamua si ya heel, huwezi ingia na high heel. Una disturb watu ka wengine wako hapa alafu unakuja una ki. Hakuna kitu kama yani unakuwa unatii. So unatii. Hallelujah. Kwa chama mfano umeambiwa muingie saa 3. Kwanza kuingia hiyo saa 3 ama uingie wewe saa 4. Utapigwa fine ama utakuwa expelled. So kila mahali kuna, nasema kwamba hiyo ndio utii. Unafanya kile ambacho unaambiwa ufanye wakati gani na namna gani. So hapa pia kanisa la mahali kuna taratibu zao. Na that's why I always say, wakati ambapo nilianza hii fundisho, nilisema ukiamua kujihusisha ama kujishirikisha na kuwa one of those people, kama wanarukarukanga, wanaruka maybe hata unajua kuna zile tabia zote wanafanya, zile mambo yote wanafanya, kama umeamua kujiunganisha na wao, my friend, pia be ready to submit to what they are doing. Hallelujah. I will say, na narudi, na kurudi, usianze kuwahukumu ukiwa pale unasema sijui nini. Kama wanasema, naitwa President and Ministry, wewe ingia. Umetaka kuingia, ingia. Kama wakiingia pale wanaachanga viatu nje. Usianze kusema kuna uchafu. Na mimi nimevaa socks za white. Wewe na socks zako za white, wewe na socks zako zenye zimeraruka, ingia bila viatu. Acha huko. So ni lazima ukuwe submissive. Ukuwe submissive, ukuwe obedience to their rules and regulations. Na hiyo ndio kutembea katika mtembeo unaofaa. Hiyo ndio sasa kutii. Unaambiwa uingie siku fulani, siku fulani, masaa fulani, tutakuwa hapa ama tutakuwa mahali fulani. You are supposed to be there. Na kama si hivyo, kuwa accountable. Why you will not be there? Ni kwa nini hutakuwa hapo ule wakati unatakikana na ile mazao unatakikana? Be accountable. Be accountable to them. Be accountable to him or her. Be accountable to your leaders. Maana ndio unakuta kama ile siku rais alikuwa na mkutano wa cabinet secretaries. Nani walichelewa? Akina Moses Kuria. Waliambiwa they need to write a reasonable apologetic letter to the president. Walikuwa president, unajua by the wakati wote president kama ako na mkutano aingie mbele yako, mlango inafungangwa.
So na the moment mlango itafungwa, wewe utakuwa accountable. So waliambiwa waandike a reasonable. Unasikia aje? A reasonable apologetic letter to the president why they were late. Wakaanza kusema wamekaliwa. Waleta shida lakini ilibidi waandike. So unajua huwezi displayiwa vile walisema, lakini waliandika, obvious. Waliandika na yaani pastor, unajua pastor anaingia mbele yako. Anakaa masaa karibu matatu ndio unakuja. Are you serious? Afadhali hata kama mwingie tu nasema lakini sawa, haya tuangalie huko. Usianze kuni waza mambo mengine. Lakini nazungumzia kitu kama hicho. So kuna sheria hapa, tunaweka sheria kwamba pastor akiingia mlango ufungwe. Tutasema hivyo ni
Lakini ana right ya kukuuliza ulichelewa wapi, na ana right ya kukuuliza mbele ya kanisa, hukuja mapema, shida ilikuwa nini? Eleza kanisa.
Eleza kanisa mbona umechelewa. Ama unamuuliza unajua masaa ya kuingia? Anakuambia yes or no. Kama unajua mbona hukuingia hayo? Eleza. Eleza. So unakuta tunatembea katika kutotii. Tunakuwa unruly men. Watu ambao hawaongozeki. Watu ambao huwezi ukaongoza. Sasa inaweka kazi za watu kuwa ngumu. Na kuwa ngumu zaidi. Na kuwa ngumu zaidi. Ndio sasa unakuta mfano inakuwa ngumu aje? Kama mfano ni kanisani, wamesema kwamba watakuwa wanaanza ibada masaa fulani, wanamaliza masaa fulani. Wewe umekuja 30 minutes after hiyo masaa, una expect nini? Kuna uwezekano uharibu mipangilio ya hizo ibada zao. Ukweli si kweli? So unaona umenenda katika kutotii. So unafanya kile ambacho unaambiwa ufanye wakati gani na namna gani. Unakuwa accountable. Kuja sema mimi hii masaa siwezi patikana kwa sababu ya ABCD. Nitapatikana masaa fulani. Nitapatikana saa 5. Nitapatikana saa 6. Lakini sisi tunastukia unakuja saa 5, yeye tulikuwa tunakungoja saa 2. Na hukusema. Na kama wewe ndio unajua kanisani unafaa kuja ukiwa ready, ukiwa tayari. Maana anything hapa ni katika utumishi, we are all servants. Unafaa kuja ukiwa ready. So sio kuja saa 5 na ibada ilianza saa 2. What if kama hakukuwa na mtu ambaye angeshikilia mahali fulani, wewe ndio ulikuwa unangojewa? Are you not seeing unafanya kazi inakuwa ngumu ya watu ambao wanakuongoza ama huyu mtu ambaye anakuongoza? Mfano, hebu stukia siku moja uingie ukute hakuna mtu anaweza kuimba. Wewe unafikiria hautaimba ama hakutaimba? So wewe ndio unafaa kuja hapo ukiwa umejiandaa, unaweza imba. Imba vile unaimba. Hata kama ni sauti inakaa kama imewekwa kwa nini, wewe imba. At least hiyo kipindi ipite hivyo. Hallelujah. So si ati kwamba unangojewa saa 3 unakuja saa 5. That is disobedience ya kiwango cha juu na hautii Mungu mwenyewe, haumtii. So unatii hivyo. Kila institution inakutii. Hata shuleni, hata shuleni. Nyinyi watu wengi mmepitia shuleni, kulikuwanga na sheria. Unao watoto hao wanapiga mdomo hapa, wanapiga kelele hapa. Shuleni kuna kuanga na taratibu, kuna kuanga na mipangilio, kuna kuanga na order kwa sababu ya viboko. Na mimi naomba kama mnaweza nipea ruhusa, ni deal na wao na viboko. Kama hao watoto, kama wazazi. Mpe tu ni deal na wao tuna viboko. Maana si kunini. Maana unaona shuleni Esther ndio sababu ameingia wakati uliingia na yeye akachomoka akaniambia ameenda sijui kuzuzu. Nikamwambia kama choo zinakuanga huko hadi zuzu huko. Nikamuuliza ukiingia kwa class unaingianga ukitoka? Akaniambia hapana. Nikamwambia mbona unaingia hapa? Kutoka leo nikuone nje. Ukiingia unakaa chini. Si kukurukaruka. Maana sasa hapa ni kama tunamzaa tu. Unajua hata soko ziko na sheria zao. Watoto kama hao ni watoto wakubwa. Mcha just imagine mtoto kama huyo akicheza hapa kanisani, anataka kurukaruka vile anataka. Lakini shuleni hawa wanakaanga, unaona vile wamekaa hivyo, wanakaanga taratibu. Hawatokangi, hawezi ondoka. Kwa sababu kuna sheria. So sheria zetu hapa hata sisi Tunahitaji tusi maintain. Mtu anaweza cheza cheza ni nani? Unajua hata Fanuel anasikia. Unajua anasikia, Fanuel anasikia. Ukimwambia aache kitu fulani anaacha. So tunahitaji kutembea katika utiifu ili namna ya kujitiisha. Unajitiisha katika kutii. So kwa undani kabisa maana yake ni kwamba ukisha kuwa na utii ambao ni a passionate obedience ama ambao sio 100 kwa 100, unakuwa unaenenda katika disobedience. Hallelujah.
Yes.
Sio kama umeelewa. Ukisha kuwa kwa undani kabisa, manake ni kwamba ukisha kuwa na utii ambao ni a half passionate, a passionate obedience, a passionate obedience. Yaani kama umeandika tu, ukisha kuwa na utii ambao ni a half passionate obedience, yaani nataka kuelezea hiyo nazungumza, yaani utii ambao haujajaa ama haujakamilika asilimia mia kwa mia, haujakamilika asilimia 100 kwa 100, yaani ni asilimia 99.9. Naposema haujakamilika 100 kwa 100, nazungumzia asilimia 99.9. Hiyo ni kutokutii ama ni disobedience. Ni disobedience. Haina mambo mengine. Kama utakuwa na utii asilimia 99.9, hiyo ni kutotii mbele za Mungu. Haleluya. Hiyo ni kutotii. Eti mfano kwa kanisa la mahali. Wewe ulikuwa in a position ya kukuja ibadani mapema au kukuja, lakini mambo yote kuchelewa tu kwa kufika tu on time kwa ibada. Hata hayo mambo mengine kama utayafanya in right way, wewe hujatii mbele za Mungu. That's what I mean. Madi. I think inaeleweka. Yaani kama wewe kuchelewa tu pekee kuingia saa 3, ukaingia saa 3 na 20, already hujatimiza 100 kwa 100. So unahitaji kurepent, unahitaji kutubu. Maana hiyo ni kutotii mbele za Mungu. Hallelujah. Hiyo ni kutotii mbele za Mungu. So unahitaji kuwa na asilimia 100 kwa 100. Yaani tukizungumzia utii, tunazungumzia asilimia 100 kwa 100. Yaani nasema tukizungumzia utii, tunazungumzia asilimia 100 kwa 100. Yaani unafanya exactly kile ambacho unaambiwa ufanye. Yaani unafanya exactly kile ambacho unaambiwa ufanye. Hiyo ndio tunapozungumzia utii. Tunapozungumzia utii, tunazungumzia asilimia 100. Asilimia 100 kwa 100. Nazungumzia asilimia 100 kwa 100. Asilimia 100 kwa 100. Tunazungumzia asilimia 100 kwa 100. Yaani unafanya exactly kile ambacho unaambiwa ufanye na sio kubishana bishana. That is what we call obedience. When we speak about obedience, here I refer kwa kile ambacho unaambiwa ufanye chenyewe, exactly kile ambacho umeambiwa ufanye unakifanya, na that's what we call obedience. Sio kubishana, sio kubishabisha eti unaambiwa ufanye hiki, wewe unakaa kama unakataa, unabishana, sijui nini inakuwa. Ukiambiwa kitu fulani au usiende mahali fulani, unatii bila kuanza kuuliza maswali maswali ambayo hayana msingi. That's what we call obedience. Total obedience, 100 kwa 100. Umeambiwa usiende mahali fulani, acha kuuliza mbona? Mbona pastor nisiende? Mimi nimeitwa niende kahubiri mahali fulani, mbona unaniambia nisiende? Kwani hutaki watu wasikie injili? Kwani hutaki watu wabarikiwe na huduma yangu? Kwani hutaki mimi nipanuke? Acha maswali ambayo hayana msingi. Unajua kuna mwingine anaambiwa, mfano umekuja umealikwa mahali uende ukahudumu. Unajua unahitaji kushirikisha mchungaji wako. Baada ya kumshirikisha anakuambia for now don't go there. Sasa wewe mbona?
Kuuliza maswali hayana msingi. Mbona nisiende? Si nini? Ako na sababu zake. Maybe kuna kitu ameona. Wewe uliza. So usiende at that moment. Eh? Sasa umeanza kunikalia. Pana, mimi ni mtu mzima. Sasa aje, ya mimi aje ni aje? Unaniambia nisiende hata maana nataka aje. Kwani mimi nimekuwa mtoto? Acha maswali. Ni utii tafadhali. Ni utii. Hajakuwa dictator, ni ako in line mambo ya Mungu. Haleluya. Bila kuanza maswali. Unatii. Unaambiwa ufanye kitu fulani, fanya. Unakuja na mwanadada, unakuja unamwambia, mimi nimeona huyo mwanadada bana ni msimati, eh? Ni msimati ama anaitwa aje?
Mrembo.
Ni msupu. Yaani wewe sema vile unataka kusema, hata kama ni msimati, msimati ni Kiswahili. Una drive kwa smartness ya Kizungu. So unasema huyo mwanadada, pastor, mimi hata nani hawezi niachanisha na huyo. Huyo nilimuona moyo wangu ukaanza kukaa kama unatoka, unadunda, unadunda. Huyo mwanadada ameumbwa kwa wote. Pastor anakuuliza, na anaenda kanisa wapi? Hajaokoka, lakini mimi najua. Unajua atakuwa chini yangu. Mimi nitamfanya aokoke. Atakuja kanisani. Pastor anaanza kuambia hapana. Unaanza kujua maandiko yanasema aje kuhusu watu kama hao. Kuhusu mtu ambaye ako kwa imani, kwa imani. Nafanya hivi na hivi na hivi. So tufuate maandiko. Kutoka hapo uko umefura kama mandazi imewekwa baking excess. Unafura. Achana naye, hata hiyo kanisa naama. Kwani hiyo ndio kanisa pekee? Mimi hawezi niambia, huyu msichana nimempenda. Msichana ni mtu ambaye anatii. Kila kitu kinimwambia anafanya. Mimi achana na yeye. Kwani yeye alioa? Kwani nani alimshurutisha kuoa? Anataka kwani atanichagulia mwenye nitaoa? Mimi nitaoa. Mimi ndio nimempenda, si yeye. Na mimi ndio namuoa, si yeye. Unaenda unaoa. My friend, kila kitakupata huko usikuje kutuambia. Usikuje sema. Pastor, acha nikwambie, huyo kijana ni very very handsome. Ukimwangalia hivi hata wewe unaweza mtamani. Pastor tena anaweza mtamani. Yaani una exaggerate, unajaribu ku exaggerate namna ambavyo ulimpenda. Yaani unajaribu ni kama unakatia pastor ingie box ili akuruhusu. Lakini kijana hajaokoka. Kijana bado hajaokoka. Pastor anakuambia hapana. Kama hajaokoka achana. Hapana. Huyo mimi najua vile by the vile tunaongeanga. Huyo jamaa atatii. Huyo jamaa atabadilika. Nitamleta kanisani. Utaona. Utaona. Nitamleta kanisani. Unajua hata anaweza kuja kanisani ili akuwin. So ni unatii. Ukiambiwa usifanye kitu fulani unaachana nacho. Ukiambiwa usiende mahali fulani unaacha kuenda. Hallelujah. Simple na iko hivyo, na hiyo ndio kutii. Maandiko inatuonya na kutokuwa unruly. Maandiko yanatuonya kutokuwa unruly. Kutokuwa unruly. Yaani maandiko hivyo ndivyo inatuonya. Kuwa unruly ni watu ambao wasioongozeka. Yaani maandiko inatuonya kutokuwa watu wasioongozeka. Yaani inatuonya tuwe watu ambao wanaweza ongozeka, watu ambao wanaweza semeseka, watu ambao wanaweza semeseka, unaambilika, watu ambao wanaweza ambilika. Hiyo ndio maandiko inatuonya. So katika kanisa la mahali tunahitaji kuwa watu ambao wanaongozeka na sio watu ambao hawaongozeki. Rule men. We are supposed to be rule men in the local church. First Thessalonians 5:14. Mimi sijui kama, lakini mahali ambapo tunaenda sio lazima utaandika, utasikiza tu.
Wathesalonike wa kwanza 5:14.
Anasemaje?
Nasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Waonyeni, anasemaje? Hebu turudie hapo. Anasema?
Inasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Wasiokaa kwa utaratibu, mwaonye hawa watu wasiokaa kwa utaratibu. Yaani by the way, sasa hapa I think Unafaa uchukue jukumu. Hapa tuchukuliane tu jukumu kwa upendo. Ita mtu. Ulize, mbona sister ulikuja masaa ile? Mtu yani waonyeni wasio kuwa na nini? Na utaratibu. Maana huyu mtu hayuko kwa utaratibu. Mbona ndugu yangu ukakuja saa 3? Mbona dada yangu ukaingia saa 4? Ni shida ilikuwa nini? Anakuambia ilikuwa ABCD. So unaanza unamuelekeza namna ambayo maybe hajui, labda alisahau kanisa inaanza saa ngapi. So unaweza ushauri. Unamuonya, anasema aje? Hiyo inakuwa ni 10 na soma kwa King James 14. Anasema ni 1 Thessalonians 5:14. Now we exhort you, brethren, warn them that are unruly. So unaona? Hiyo ndio nilikuwa nazungumzia. Maandiko inatuonya tusiwe unruly. So tukue ruly. So anasema tuwaonye wale wasio katika utaratibu. Unruly. Comfort the feeble-minded, support the weak, be patient toward all men. Be patient. Tunavumiliana. Lakini tunavumiliana katika kuonyana. Mbona hukuwa katika utaratibu? Mbona hujafanya hivi? Mbona hukuja hivi? Mbona hukuja kanisani masaa inayofaa? Mbona hukuja kanisani ile siku? Vitu kama hizo unamuonya. So nataka tuangalie historia ya kanisa la Wakorintho kidogo, tuone mfano iliyotolewa kutokana na utaratibu na kuendelea na kuenenda pasipokuwa na utii kwa wale ambao wako juu yao. Hapa si lazima utaandika, maana ni kwa haraka. Acts. Nataka tuangalie kitu hapa nikimalizia. Tunaona si lazima uandike. Nataka tuangalie mfano ama historia kidogo ya kanisa la Wakorintho, namna ambavyo walikaa bila taratibu, bila utaratibu, wakakaa, tukaona nini inaweza tendeka, nini inaweza happen watu kama wako katika utaratibu. Matendo ya Mitume 18:1 mpaka 18. Kwa haraka sana. Hiyo ni refu kidogo. Utanisomea kwa haraka. 18:1 to 18. Acts chapter 18 verse 1 to 18. Kwa haraka sana.
Matendo ya Mitume 18 inasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korintho, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikilia kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa wa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakunguta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu yenu damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi tangu sasa, nitakwenda kwa watu wa mataifa. Akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi. Na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akifundisha kati yao neno la Mungu. 12. Hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja, wakamleta mbele ya kiti cha hukumu, wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Na Paulo alipotaka kufunua kinywa chake, Galio akawaambia Wayahudi, kama lingekuwa jambo la dhuluma au la ila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi, bali ikiwa ni hoja juu ya maneno na majina na sheria yenu, liangalieni ninyi wenyewe, maana mimi sitaki kuwa mwamuzi wa mambo hayo. Akawafukuza waondoke mbele ya kiti cha hukumu, nao wote wakamshika Sosthene mkuu wa sinagogi, wakampiga mbele ya kiti cha hukumu, wala Galio hakuyaona mambo hayo kuwa ni kitu. 18.
Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu, na Prisila na Akila wakaenda pamoja naye alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri.
Anasema tukianzia hapo, Paulo ameanzisha kanisa katika mji wa Korintho ambapo alikutana na hao watu wanaitwa akina Priscilla na Aquila na wengine. Na barua yake ya kwanza inaonyesha hao watu wa kanisa la wa Korintho baada ya Paulo wakawa sasa wako na kuna mambo ambayo walianza kupata mateso mengine na mambo mengine tofauti na yale ambayo Paulo alikuwa amefanya. So anasema kukawa na ushawishi wa wahudumu wengine wengi walio wafundisha na kuhubiri Injili hapo Korintho. So hiyo ni historia. Nataka kuangalia, kuna kitu nataka kuconnect nacho hapa ili kwamba ujue wakati ambapo katika kanisa la mahali the things you're not supposed to do. Nakuta mtu lakini wacha nisifike huko. So wakawa na ushawishi wa wahudumu wengine wengi waliowafundisha na kuhubiri Injili hapo Korintho. So ukisoma waraka wa Paulo wa Korintho 11 kuanzia 1 hapo ukifika mpaka 10 unaweza soma kidogo. Second Corinthians 11:1 fika hata mpaka 2, lakini wewe utasoma mpaka 10 uone kile ambacho alizungumza hapo.
Wakorintho wa kwanza. Seke.
Second Corinthians 11:1 to 10, lakini wewe usifike 10, soma tu kidogo.
Inasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili mniletee Kristo bikira safi.
Utaendelea kusoma. Anazungumza Paulo hapa, anazungumza ama anazungumza Paulo hapa na kanisa la Wakorintho ambao wamengeuka na kuwa na wahubiri wengi, wamekuwa na exposure ya kutoka kwa walimu wengi. So hapa anazungumza na watu ambao already wamengeuka, wamekuwa na exposure, wamekuwa exposed na walimu wengine na mafundisho mengine, wamesikia ushawishi mwingine, wamejenga imani tofauti tofauti na ile ambayo walikuwa wamejengewa na Paulo ile mwanzo. Na hii ndio ilikuwa chanzo cha mgawanyiko wa hili kanisa, kwa sababu waliruhusu ushawishi mwingi mwingi, waamini wakawa exposed kwa wahubiri wa miji tofauti tofauti, kwa sababu ya masikio yao ya utafiti, ya udadisi tu nje ya mchungaji wa mhudumu wa kanisa la mahali. So hiyo ndio ileta mgawanyiko. Wakati wote ambao kuna mgawanyiko mwingi, unasikia huku na huku na huku, obvious kutakuwa na divided, inakuwa na tofauti tofauti katika mwenendo katika kanisa la mahali. So hicho ndio ambacho kilitendeka hapa. Hawa Wakorintho wakajifanyia walimu wengi, wakawa hawadumu katika fundisho la mchungaji wa kanisa la mahali, wakawa hawadumu katika fundisho hilo la ule mchungaji. Sasa inakuwa mchungaji mwenye ako mahali pale, wakawa wanasikiza mahali kwingine. Mfano, hebu acha niko na dakika kama 10, lakini tunamalizia hii. I will not revisit it again. Tutaenda kwa kitu kingine. Anasema wakawa na mchungaji wa kanisa la mahali, wakawa wana influence, wana watumishi mbalimbali, wanasikiliza huku na huko nje ya mchungaji ambaye alikuwa moja kwa moja katika kanisa la mahali pale. So walikosa kudhamini ule mchungaji ama kusikiza mafundisho yake na nini, wakaanza kusikia from different sources mambo mengine. Ndio unakuta wakaanza, kuna mtu anasema mimi ni wa Apollo, mwingine ni wa Paulo na vitu kama hizo. So wakawa na mgawanyiko. Kuna mgawanyiko ilitokea kwa sababu ya kile ambacho walikosa kutii, walikosa kusubmit to the pastor who was there as a leader. Hallelujah. Kila mmoja akawa ana lengo lake na ana mwelekeo wake kibinafsi. Na hiyo kanisa ikakuwa na mgawanyiko in that way. So ukiangalia wakati mwingine watu wanakosa kuona hili, lakini kimsingi au kweli ni kwamba unaweza andikia hapo sasa kidogo tu, kama unaweza andika kwa haraka, kama unaweza andika. Wakati mwingine watu wanakosa kuona hili. Hili gani? Hili la kuwa na walimu wengi. Wanakosa kuona hili. Wanakosa, lakini kimsingi au kweli ni kwamba kanisa ambalo lina multiple preachers wataanza kuwa ama litaanza kuwa na ushawishi Wa mambo tofauti tofauti. Kanisa ambalo liko na multiple preachers, yani liko na walimu wengi, litaanza kuwa na ushawishi tofauti tofauti wa mambo ama kunakuwa na mgawanyiko katika kanisa la mahali italeta na, ama italeta shida. Inakuwa sasa huyu anasema hili, huyu anaamini hiki, huyu anafikiria hichi, huyu anaenda huku, huyu mwingine anaamua hivi, vitu kama hizo. Wakati wote ambapo kuna unasikia huyu, unasikia ule, unasikia kwa ule, unasikia huku, unaenda kanisani hii leo, unaenda ile ingine, hauwezi ukakuwa hata ukuaji wa kiroho wako katika maisha yako ya kiroho itakuwa itadidimia miaka mingi sana. Unaweza kaa kwa wokovu miaka 50 lakini utakuwa the same because hauna msingi ambapo unajilea. Haleluya.
Yes.
Hao walifika mahali hadi wakaanza kuonja utume wa mtume Paulo. Walifika mahali wakaanza hata kuonja utume. Ndio by the way unaona kama hauta concentrate hapo, unaenda huku unaenda huku, utakaa useme na huyu pastor wangu ni kama
Aliitwa.
hakuitwa. Alafu ni kama alijiita. Mambo mengine anasema hii si yenyewe. Maana unaona hao walifika mahali wakaanza kuonji hata utume wa Paulo. Wakaona ni kana kwamba huyo mtu naye kama hakutumwa. Wakaanza kuonja. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 9:1 hadi 3 kwa haraka. Tuone kama namna, maana by the way unafikianga mahali kama hapo unaona hapa pastor wangu ni kama ananga nguvu za Mungu. Maana unaona kuna mwingine hata kwa TV anaombea watu wakiwa viwete wanatembea, lakini wangu hata hajawahi hata ombea mtu hata ni kama hana nguvu. Maana hii sasa ndio ushawishi inaleta tofauti tofauti wakati ambapo unakuwa na wachungaji wengi. Wakorintho wa kwanza 9:1-3. Sema aje?
Inasema, je, mimi si huru?
Unaona sasa? Huyu ni Paulo anazungumza, anasema aje?
Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi si kazi yangu katika Bwana?
Hebu achia hapo, utasoma baadaye. Unaona ilifika mahali Paulo akaanza kutetea ofisi yake mbele ya watu. Na ndiye aliyeanzisha lile kanisa. Yaani ikafika mahali Paulo anaanza kutetea utume wake. Mimi si mtume. Maana walianza kudoubt utume wake. Maana unakuta baadaye pastor wakati mwingine bwana unaona pastor wengine vile wanafanya mambo makubwa makubwa, miujiza and wonders, miracles and wonders. Lakini wangu hajawahi fanya chochote. Hata kuombea mgonjwa tu aseme amepona hajawahi sema. So unaanza kuwa na ushawishi tofauti tofauti. Na hiyo inakuja inaanza kuwa na mgawanyiko katika kanisa la mahali. Haleluya. Hicho ndicho kilianza. So inashauriwa kwamba usikuwe na multiple preachers, multiple sources ya kile ambacho unasikia. Haleluya. Alianza kutetea huduma yake maana walianza kukaa kama wana doubt. Alianzisha ile kanisa. Na unajua ndiye alianzisha, lakini inafika mahali unafika mahali pastor amekulea, amekufundisha neno, unajua kuomba namna hata wakati unaweza kuomba, unaweza, lakini unakaa inafika mahali aje unaanza kumdoubt. Kwa hiyo miaka mingi huko unamdoubt. Hiyo ndio ilifika. Yeye ndiye alianzisha. Naambia sio nyinyi, sio mimi niliyewazaa katika Bwana. Ana maana kwamba mbona mna doubt leo? Kwa sababu gani? Walikuwa na other sources ya kile ambacho walikuwa wanapokea. Ndiye alianza ile kanisa la, kwa sababu amekuwa na ushawishi mbalimbali kutoka kwa watumishi mbalimbali, basi wakawa sasa hadi wanaonji utume wake. Unaona kuna maswali juu ya utume wake. Maana walikuwa wanauliza maswali, ndio unaona anaanza kutetea. Ilikuwa ni matokeo. Kile kilisababisha waanze kuonji utume wa Paulo. Kile kilichosababisha waanze kuonji utume wa Paulo ni matokeo ya kuwa na ushawishi tofauti tofauti katika kanisa la Wakorintho. Na Paulo akawakumbusha fact kwamba yeye ndiye baba yao wa kiroho, ndiye baba yao wa kiroho. Akaanza sasa kuweka utaratibu, akaanza kuweza kuwaonyesha, akaanza spiritual, ndiye kuna spiritual authority kwao. Kwa hiyo Paulo anatoa utaratibu. Hapo Paulo anatoa utaratibu ama onda. Wamfuate yeye aliye wasaa. Anatoa utaratibu, nifuateni mimi. Maana mkiwa hivi na uelewa kwamba Paulo hajasema hao wengine si watumishi. Mimi ninaposema hivi siwaambia wengine si watumishi. Usikuwe na watumishi wengi. Usikuwe na huyu na huyu na huyu. Ni kama hata wakati mwingine ukiwa na mahusiano zaidi ya tano, haki Utakuwa confused. Utachanganyikiwa sana.
Walifika mahali mfano kanisa la Wakorintho. Walifika mahali ukakuta mmoja yaani watu wanajitenga. Huyu anasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu. Sasa Paulo anawaambia no, no, mimi ndiye wa saa.
Mimi ndiye niliye wa saa.
Hao wengine wanawafundisha lakini wawe na focus kwa mchungaji wao.
Mchungaji wao mtii yeye. Sasa maana unakuta hiyo ndio ileta mgawanyiko, maana ya kuwa na sources tofauti tofauti.
Anauliza kwani Kristo amegawanyika?
Amegawanyika. Maana kama utakuwa jamaa huyu na huyu na huyu na huyu na vitu kama hizo, anashangaa sana. So anatoa utaratibu akiwaambia kwamba yeye ndiye aliyewasaa, yeye ambaye ni mchungaji wao. Asemi kwamba wengine sio watumishi, lakini katika kanisa la mahali ni lazima kuwa na mtindo. Lazima kuwa na mtindo mmoja na umoja na nia moja. Katika kanisa la mahali lazima kuwa na nia moja, mtindo mmoja, mchungaji mmoja ambaye mnafuata. Wanatakiwa kukaa na kusikiliza moja kwa moja kutoka kwa mchungaji wao na sio kukua na masikio ya utafiti kusikiliza huyu na yule bila mwelekeo. Haleluya. Watu wanahitaji kuwa na mchungaji wao. Yaani wanasikiza direct from the source. Si kukaa huku nasikiza huku. Maana ukisikiza huku utaona kama ai, huyu wangu anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi, alafu huyo mwingine wa huku anasema hivi, huyu mwingine wa huku anasema hivi. Ai, unakaa chini unaanza kuchanganyikiwa. Na mbona unakaa hivi? Kama kuna vitu umesikia, it is better just come to your pastor and ask him. Mbona hawa kazi? Kuna kitu wakati nilikuwa kwa radio nikasikia kitu kama hichi. Walikuwa na maana gani? Lakini si kwanza nini. Kwa hivyo katika kanisa la mahali waamini lazima. Sasa unaweza andika hii. Katika kanisa la mahali waamini lazima wajifunze kuwa waaminifu kwa mchungaji wao. Katika kanisa la mahali waamini lazima, hiyo si option, ni compulsory, ni must, lazima wajifunze kuwa waaminifu kwa mchungaji wao, kuwa faithful to their pastor. Sio mtu mmoja kuwa na mchungaji 10. Unakuta baadhi, yaani ulikuwa kanisani, unakuwa kanisa la mahali, mtu wa kanisani lakini ako na wachungaji zaidi ya 10. Unakuta mtu anaanza, lakini unaona hata si tabia nzuri. Unajiunganisha tu na magrupu ya makanisa mengine, mara uko la WhatsApp, uko la kwapi, na yote analeta mafundisho. Yes.
Huwezi fuata maelekezo ya wachungaji wengi.
Hapo hata ndio nilikuwa nafikia. Huwezi fuata maelekezo ya huyu na huyu na huyu. So nimesema kwamba muamini anahitaji kuwa mwaminifu kwa mchungaji wake. Unakuta mtu anajiunganisha tu na magrupu hivi hivi, hata bila hata kuuliza, bila hata yani ana kila grupu wako, kila kitu anasikiza, kila fundisho ni lake, kila kitu anameza meza kama chokora. Haufai kuwa hivyo. Unafaa kuwa na adabu. Hiyo haifai kabisa. Hiyo inafanya uweze kuwa exposed. Kama utakuwa hivyo utakuwa exposed, utakuwa influence na unakuwa na ushawishi na imani tofauti tofauti, na inaleta shida katika ukuaji wako wa kiroho. Kama utakuwa hivyo, utapiga hatua katika ukuaji wako wa kiroho. Maana itafika mahali ushinde ushike lipi, ufuate lipi, usikize nani, uende wapi. Ukianza kukaa kama unaenda hivi unaenda hivi, by the way utakachanganyikiwa katika maisha, maana utafika mahali upate ukuaji wa kiroho.
Kuna yule atakwambia lazima ufunge kitambaa, mwingine anakwambia usifunge.
Mwingine anakuambia lazima uvae nguo refu, mwingine anakuambia usivae, mwingine anakuambia lazima uvae kakofia, mwingine anakuambia ukae hivyo, mwingine anakuambia si ufunge mshipi, mwingine anakuambia usi. Sasa unafika mahali maisha unachanganyikiwa. Unajua itafika mahali hata maisha ya kawaida uchanganyikiwe. Wewe ushindwe. Sasa finally utakaa kwa nyumba. Maana utakuwa exposed kwa vitu mingi sana, vitu ambazo hazina msingi kwako. Inafika mahali hata unashindwa ushike lipi, maana uko huku, uko pale, hauna mwelekeo. Maelekezo ni mengi. Mtu mmoja huwezi kuwa na wachungaji zaidi ya mmoja ambao wote wanatoa maelekezo kwako. Huwezi kuwa na wachungaji zaidi ya mmoja ambao wote wanatoa maelekezo kwako. Utafuata ya nani? Maana I'm pretty sure Hakuna vile ambavyo wachungaji wawili watatoa the same maelekezo the same kwako. Hakuna. Kwa tofauti, kuna namna ambavyo wataweka tofauti. Usiwezi. So lazima uangalie na ukuwe na adabu na nani ambao unafuata. So kuwa accountable kwa mchungaji wako. Na maelekeo kwako lazima uweze kukaa chini ya wale ambao, nasema hivi, huwezi kuwa mtu mmoja. Uko na wachungaji zaidi ya mmoja ambao wote wanatoa maelekezo kwako. Hapana, lazima uweze kukaa chini ya wale ambao wamewekwa chini yako. Hao ndio wachungaji wako, hao ndio Paulo anasema mfuateni mimi. Anasema nifuateni mimi. So hao ndio wakufuata, hao wachungaji. Kama ni mchungaji wako, ndio wakufuata maelekezo yake. Fuata mchungaji wako, fuata maelekezo yake, fuata maonyo yake na ufuate fundisho lake na ukue mwaminifu kwake. Haleluya. Na hiyo ndio kutii. And naweza andika kwamba don't have a multiple influences, a multiple sources za mafundisho. Usikuwe na sources mingi, usikuwe na viini na source mingi za maelekezo ya maisha yako. Maana by the way, bado nasema hivi, hata maisha ya kawaida nasema utachanganyikiwa. Unaenda kwa huyu, mfano umekaa mwezi mmoja hauna kazi, huyu atakwambia umelaaniwa. Unaenda kwa huyo nakwambia mama yako ndio ako kinyume na wewe. Unaenda kwa huyu anko yako sijui ndio amefanya. Ukiona dunia inakuchukia. Sasa kama dunia hata inanichukia nitakaa wapi? Sasa nikae wapi? Maana unaniambia dunia inanichukia. Basi nikae wapi? Nikae mbinguni. Na mbingu iko wapi? Nipeleke basi huko. So utafika mahali utachanganyikiwa. Maana hayo ni mambo ya kawaida. Unaweza kosa kazi, unaenda mwingine unasumbuana ndoa yako, ndoa yako iko na shida. Huyu anakuambia ni venye hutoi fungu la kumi, mara ya mwisho sio umekuja kuwa mwaminifu. Mwingine anaenda hivyo anakuambia, oh, siku hizi ni venye sijui anko yako ako kinyume. Mwingine anakuambia hii ni mambo ya ukoo, kwenu hakuna mtu anakaanga na bibi vizuri. Mwingine unaona unachanganyikiwa, at the end of the day unakaa bila bibi. Maana ya confusion hizo ambazo zinakuja. Pole kwa kula muda wenu wa dakika kama 5. Tusimame kwa miguu yetu, karibishe next. So ni vyema ukuwe accountable kwa mchungaji wako. Ukuwe na utii na unyenyekevu kwa mchungaji wako.